Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you. We worship you, Jesus. We uplift you, Lord. We magnify your name, Lord. We glorify you, Jesus. We honor you, Lord. Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Rabosaka. Ripatarabosia. Oh, Rakabosanoroboyata. Rikabasatoroboyaba. Ikibabasaka rakapatarabosia. We praise you. We praise you. We praise you, Jesus. We worship you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Rakoshika. Ripasakoraba. Rikapasaka. Antorobosia. Ripashika bayando. Ratasaka rabobosi. Ripoyana bosatorianto. Ikipoyana rabobosaya. Endoroboyaba. Ratosia bosia. Rikopasaka rabo. Ripashika bayando. Yesu. Oh, Jesus. Jesus. Ratosia. Ripasandorobosaka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Baba Mtakatifu, tusemee juu ya Na wewe Bwana, ndani ya jina na damu yako, ina nguvu. Bwana yupo Bwana, ndani ya jina na damu yako ina nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yako ina nguvu. Bwana yupo Bwana, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako Yesu, ndani ya jina na damu yako ina nguvu. Bwana, ndani ya jina na damu yako ina nguvu. Bwana yupo Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Naomba uweza wa Bwana ushuke kama mvua. Naomba uweza wa Bwana ushuke kama moto. Naomba nguvu za Bwana zishuke kama mvua. Kila mahala nguvu za Mungu ziachiliwe, kila mwenye imani akapokee uweza katika jina la Yesu. Bwana anatembelea watu wake, mkono wa Bwana anagusa watu wake, magonjwa yanaondoka, mapepo yanaondoka, mizimu inaondoka, majini yanaondoka, magonjwa yanaondoka. There's power in the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. Wherever you are, wherever you are, I send forth the power of the Holy Spirit in the name of Jesus. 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 Achilia uweza wako Bwana, kila kona ya jengo hili, kila kona ya jengo hili, kila kona ya jengo hili. Father, I pray, let the manifestation, let the power of the Holy Ghost, wherever there's somebody who believes, I speak in the name of Jesus. I speak in the name of Jesus. Mapepo anza kuondoka sasa, magonjwa achia mwili, vifungo vyote vikatike sasa, kila kona ya jengo hili, hata kule nyuma, katikati, juu, kila mahali, fire, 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 fire. Kila mizigo inaanguka, kila mizigo inaanguka, kila mateso yanaondoka, kila magonjwa yanaondoka, udhaifu unaondoka, maumivu yanaondoka, mizigo inaondoka, majini yanaondoka. Fire all over in the name of Jesus.
Nguvu ya Mungu iko kila mahali mahali hapa. Nguvu ya Mungu iko kila mahali mahali hapa. Kila mahali nguvu ya Mungu ipo. Wingu la Bwana limefunika anga hili.
Wingu la Bwana limefunika anga hili. Mwenye imani anaguswa. Nasema na vidonda vya tumbo, haya ondoka ndani ya hilo tumbo. Nasema na uvimbe, achilia hilo tumbo. Nasema na ulcers, nasema na tumor, uvimbe uliokaa kwenye tumbo sasa uondoke, uyeyuke katika tumbo hilo. Naamuru uponyaji, naamuru uzima katika jina la Yesu. Yeyote anayeonewa na matatizo ya uti wa mgongo, yeyote anayeonewa na matatizo ya uti wa mgongo, sasa natamka uzima katika mwili wako, katika mwili wako, katika jina la Yesu. Matatizo ya kichwa na amuru yanyamaze kimya, matatizo ya macho, ya meno, ya masikio, natamka uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa amri na mamlaka navunja kila nguvu ya giza na kutenganisha na mapepo na kutenganisha na mizimu. Natangaza ukombozi, funguliwa sasa katika jina la Yesu. Pale ulipo, weza wa Bwana, weza wa Bwana, weza wa Bwana, in the name of Jesus. Hapa shaka. Sasa upanga unapita, upanga unapita, malaika Mikaeli, makerubi. Sasa upanga unapita, malaika Mikaeli na upanga wa moto, na makerubi na upanga wa moto. Upanga unapita, minyororo inakatwa, nira zinakatwa. Malaika wa Bwana anapita kila mahali, upanga, upanga, upanga. Nakata kazi za giza, nakata minyororo ya shetani, nakata nguvu za mauti. Malaika wa vita Mikaeli na jeshi lake, Mikaeli na jeshi lake wanatembea, makerubi wanatembea na upanga, na upanga, kazi za shetani kufa katika jina la Yesu.
Hakuna pepo atakayejificha hapa. Hakuna pepo atakayejificha hapa.
Wewe ambao umekaa kwenye tumbo la uzazi, wewe ambao umekaa kwenye tumbo la uzazi, Wewe uliyetumwa kuua, wewe uliyetumwa kuleta utasa, wewe uliyetumwa kuharibu ndoa, wewe uliyetumwa kuharibu biashara, wewe uliyetumwa kuharibu nyumba, wewe unayeleta magonjwa ya kumwagika damu, wewe uliyeshika ufahamu wake, wewe uliyeshika maisha yake, wewe jini mahaba, jini Maimuna, makata, mizimu ya ukoo, upanga wa malaika unatembea, makerubi wa Bwana wako hapa, Mikaeli na jeshi lake, nakata minyororo yote ya shetani, nakata kamba za mizimu. 1, 2, 3, katika
Kila kona Bwana anatembea, kila kona Bwana anatembea. Hakuna pepo wa kujificha, hakuna pepo wa kujificha.
Wewe uliyekaa kwenye nywele zake, wewe uliyeingia kupitia chakula alichokula, kinywaji alichokunywa, wewe uliyeingia kupitia hadithi za kale, kupitia mahusiano ya ndoa, wewe uliyetumwa kwa vitabu vya dini, ulisoma ukaingizwa humo, wewe uliyemkamata kupitia ibada, wewe uliyeingia kupitia pete, uliyeingia kupitia mavazi, wewe pepo mauti, wewe jini makata, wewe Supiani, wewe Maimuna, sauti inaposikika nataka nione unakimbia. Haya, moto unapita kwako, moto, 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 achilia mwili, achilia mwili, achilia. Navunja hiyo ndoa, navunja hiyo ndoa. I break it, I break it in the name of Jesus.
Mwisho wako umefika, mwisho wako umefika,
Umefika mwisho wako, umefika mwisho wako. Mwachilie huyu mama, mwachilie huyu binti, mwachilie huyu baba, mwachilie huyu kijana. Ninayo amri na mamlaka katika jina la Yesu. Wewe uliyekamata maisha yake, umemuonea kwa muda wote huu, umemuibia pesa zake, umemuibia afya yake, umemuibia ndoa yake, wewe uliyeleta machozi, wewe uliyeleta kilio, wewe uliyetumwa kuharibu, ninakuharibu katika jina la Yesu. Shetani na mawakala wako, mapepo na mizimu ya ukoo, katika jina la Yesu. 1, 2, 3, out! Out in the name of Jesus. You have to go and you must go.
Jesus, Jesus, wewe unaingia kwa njia ya ndoto,
Unatumia ndoto za usiku, unashiriki naye ndoa isiyo halali. Wewe unamjia kwa sura za babu aliyekufa, bibi aliyekufa. Wewe unayevaa sura za marehemu. Wewe ambao unaleta hofu na mashaka juu yake, wewe uliyetumwa kuharibu, katika jina la Yesu. Sasa achilia mwili huu, achilia mwili huu, sio mwili wako tena, ni hekalu la Bwana. Hapa ni mahali pa uzima, weza wa Bwana, in the name of Jesus.
Shaka ripa shaka rabosaya
Ripa pasaya porakatasaka ipayandorobosa randabashandorobosaka repapatayabusika. Malaika zunguka kila mahali, search, search, search all over. Malaika wanatembea kila mahali. Hujapona shetani, hujajificha ibilisi, hujapona. Malaika wanakagua hata kule nyuma, kila mahali wanatembea, ni msako kila mara, hata kule nyuma, hata katikati hapo wanakuchoroa. Unaaga leo, unaaga sasa, unatoka, unatoka. Tunakunyang'anya huo mwili, tunakunyang'anya hiyo nafsi, tunakunyang'anya hiyo nyumba, tunakunyang'anya. Unaweza, una mamlaka. Haya, ondoka, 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 achilia tumbo, achilia mgongo, achilia kichwa, achilia mikono. 1, 2, 3, come out.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus.
Kila kona ya jengo hili malaika wanazunguka, wanazunguka. Mwenye imani anatembelewa, mwenye imani anaguswa, Saa yako ni majira yako. Bwana anawagusa wenye imani, Bwana anawagusa wenye imani. Usiondoke na huo msiba, usiondoke na hayo mateso, usiondoke na hayo magonjwa, usiondoke na huo huzuni, usiondoke na hayo maombezi. Leo lazima ufunguliwe, na ni sasa. Nguvu ya Bwana inatembea hata kule nyuma. Pokea, pokea, pokea in the name of Jesus.
Hallelujah. Aliyeiba afya yako lazima irudishwe leo. Ni siku ya marejesho. In the day of restoration. Macho yako yapokee kuona tena, masikio yako yapokee kusikia tena, kinywa chako kipokee kusema tena, tumbo lako lipokee uzao tena, mifupa yako ipokee afya tena, roho yako ipokee nguvu tena, imani yako irejee, maisha yako yarejeshwe, pesa yako irejee, biashara yako iinuke tena, ndoa yako irudi kwenye amani, kazi yako itengamae, oh, faida yako irejee, mali yako irejee, furaha ya wokovu irejee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aliyekunyang'anya anaondoka, aliyekuibia anaondoka, aliyenyang'anya anaondoka. Ni ibilisi na shetani anaachia, hana uweza, hana nguvu, hana mamlaka. Tunatangaza urejesho, tunatangaza urejesho. In the time for restoration, we declare war against evil spirit. In the mighty name of Jesus, we command restoration. Receive in Jesus' name.
Umetaabika mno hospitali, umetaabika mno kwa waganga, wamepima na kupima wasione tatizo. Umeenda kwa wataalamu na mabingwa, umeingia kwenye mahospitali yenye majina na yasiyo na majina, vyombo vya kisasa vimetumika, maabara za kisasa zimetumika, fedha nyingi zimetoka, lakini shida haijajulikana, tatizo halijajulikana, na hata walipogundua wameshindwa kukutibu, wamesema hawawezi. Tibabu mkuu yuko hapa, daktari wa daktari yuko hapa, bingwa wa mabingwa yuko hapa. Ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu wa Nazareti. Yaliyoshindikana Muhimbili, Yesu anayafanya hapa. Acha kuogopa, acha kuhofu, unaponywa bure. Ni saa yako ya operesheni. Pokea uzima, pokea afya, pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Jesus. Jesus. Holy Spirit. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ni uwezo wako katika jina la Yesu. Ni nguvu zako katika jina la Yesu. Ni uzima wako katika jina la Yesu. Ni uponyaji wako katika jina la Yesu. Ni amani yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Hujawahi kuona hiyo furaha, utaiona sasa hivi. Hujawahi kunena kwa lugha, utanena sasa hivi. Hujawahi kuona kuinuliwa, uwepesi na mizigo ikituliwa, utaona sasa hivi. Hujawahi kuona uweponi wa Bwana, utaingia sasa hivi. Roho wa Mungu yuko hapa, Roho wa Mungu yuko hapa, na Yesu anaingia kazini kukubatiza. Unaenda kupokea nguvu ya mbinguni, unaenda kupokea moto wa mbinguni, unaenda kupokea uweza, kipawa kutoka juu. You are ready to receive the anointing. You are ready to receive the baptism of the Holy Ghost. Inua mikono yako miwili juu, tayari kupokea mguso, tayari kutembelewa, tayari kubatizwa, tayari kujazwa na nguvu za aliye juu, na nguvu za aliye juu. Bwana yuko hapa leo, anafanya kitu kipya leo, anaondoa mateso leo, anaondoa magonjwa leo, anaondoa mizigo leo, anaondoa huzuni leo. Kuna mtu leo anahamishwa kutoka kwenye dhiki anapelekwa kwenye raha, kwenye magonjwa anapelekwa kwenye uzima, kwenye mateso kwenye furaha. Kuna mtu anakutana na Mungu mwenyewe, unakutana na Mungu mwenyewe, sio hadithi, sio simulizi. Nguvu zake zipo, uweza wake upo. Jesus, jiandae kupokea, jiandae kupokea. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, Yesu, Yesu. Power of the Holy Ghost, fire of the Holy Spirit, power of the Holy Ghost. Kuna nguvu zinashuka juu yako. Pokea, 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 pokea. Moto wa Bwana, fire, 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 fire. Ndimi za moto, uweza wa Mungu unashuka. Kuna watu wanabatizwa, kuna watu wanapokea, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanajazwa, kuinuliwa, kuinuliwa, kuinuliwa kiroho, kujengwa kiroho, kuponywa kiroho, kuinuliwa kiroho. Ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Mungu. Unapokea ya. This is the power of God. This is the power of God. This is the power of God. You are receiving. You are receiving. You are receiving. Jesus, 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 Jesus. Pokea, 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 pokea. In the name of Jesus. Kabas, Ripashaka, Rabasaka, Ripayanabosia. Watu wanaendelea kupokea, wenye kiu wanajazwa, wenye njaa wanashibishwa, wanaomtaka Mungu wanamuona, wanaomhitaji Yesu wanamuona, wenye kiu na mambo ya Roho wanapokea. Yesu hana upendeleo, Yesu hana upendeleo. Mama pokea, binti pokea, baba pokea, kijana pokea, mgeni pokea, mwenyeji pokea. Hana upendeleo. In the name of Jesus, receive.
Barakabas.
Rabashaka, Rabayata. Wanaoweza kuomba kwa lugha, omba sasa kwa lugha. Kama umejaliwa kunena kwa lugha, anza kunena, anza kunena. Wewe uliyejaliwa kunena kwa lugha, anza kunena pale pale ulipo, anza kunena, wala usishughulike na watu, wala usishughulike na watu. Wewe anza kunena tu, nena tu, nena tu, mwache Roho Mtakatifu afanye kazi yake. Wewe nena tu. Rapashakata ripapasakata ripobayanobosia rikakasakaraba rababashakorobosia rikapasakarabo rabayanobosika. Usishughulike na mtu, wewe waache, wala usihangaike nao. Wewe nena tu, nena tu, nena tu. Kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika. Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea, Roho wa Bwana anatembea. Ni sherehe, it's a celebration, it's a celebration of the Holy Spirit. Ni saa na majira ya Roho Mtakatifu. Mwachie mwenye kazi yake, usimsaidie. Mwachie mwenye kazi yake, usimsaidie. Yupo Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa imani. Amini, amini, usipitwe. Anapotembelea wengine na wewe akuguse. Bwana akuguse mchana wa leo. Bwana afanye kitu kipya kwako. Bwana asababishe furaha maishani mwako. Bwana arejeze yaliyoibiwa yarejee. Bwana akurudishie haki ya uzaliwa wako. Bwana akurejeshe kibali. Bwana akurejeshe nguvu za Roho Mtakatifu. Akurejeshe maombi, akurejeshe mifungo, akurejeshe mikesha, akurejeshe utumishi, akurejeshe huduma, akurejeshe kazi yako, akurejeshe pesa zako, akurejeshe heshima yako, akurejeshe kibali chako. Naomba Bwana afanye njia, wale kufungia waachie njia, wale kuchimbia mashimo yafukiwe, wale kushika wakuachie, wale kuotea wakuachie, wale kucheka wafunge vinywa, wale kuzomea wafunge vinywa, wale kucheka wafunge vinywa. Bwana arejeshe uhai wako, Bwana arejeshe uzima wako, Bwana arejeshe furaha yako. Bwana akupiganie dhidi ya watesi, dhidi ya maadui, dhidi ya wanaokuonea. Bwana akupiganie, Bwana akuokoe na kinywa cha simba, akuokoe na meno ya dubu, akuokoe na nguvu ya mauti, akuokoe na hasira ya shetani. Bwana atembee na wewe, akuvushe kwenye hiyo bahari ya Shamu, kwenye mto Yordani. Bwana akuvushe, akuletee uzima. Fufuka mpendwa, fufuka kiroho, fufuka. Pili basa rakaba raibosa. Yes, power, uamsho, uamsho wa nguvu za Roho wa Mungu. Kanisa la Bwana, pokea nguvu za Roho Mtakatifu in the mighty name of Jesus.
Ni Roho Mtakatifu sasa anashughulika. Ni Roho Mtakatifu. Watu wanabatizwa, wanabatizwa katika jina la Yesu, wanabatizwa na Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu anaingia ndani yao. Yes, Jesus, Jesus, Jesus. Hamna faida kama ya kutembea na Roho Mtakatifu. Hii ni faida kuu kwa mwamini. Hii ni faida kuu kwa mwamini. Atakupa kushinda, atakupa ushindi dhidi ya adui, dhidi ya shetani na majeshi yake. Atakupa ushindi. Wewe uliye chini unainuka, wewe uliyetupwa unarejeshwa, wewe uliyedharauliwa, uliokataliwa unarejea, wewe uliyewekwa mbali unarudi karibu, wewe uliyekata tamaa unainuliwa. Kilio chako kimefika mwisho, huzuni yako imefika mwisho, mateso yako imefika mwisho, aibu yako imefika mwisho. Kuna mkono wa Bwana umenyoka hapa, kuna fadhili za Bwana hapa, kuna neema ya Yesu hapa, kuna baraka za Bwana hapa, kuna damu ya Yesu hapa, kuna nguvu ya Mungu hapa. Unafufuliwa kiroho, unakuwa restored, unakuwa resurrected by the power of the Holy Spirit. Receive in the name of Jesus.
Haramos Ripa Shakara Rano Bosika Ripa Yanda Bosia Rikorata Bosakaraba Rengarabosia. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kurejeza tena njaa ya maombi, kiu ya maombi, shauku njema kwa ajili yako. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe unaweza, wewe unatosha. Tunapokea neema yako na uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Kevu ni wenda kwake mara tana nilichoka ni pata kwake raha na raha tena. Yesu kwake kuna
Nataka niibariki wiki yako. I want to bless your week. Baba, katika jina la Yesu, natamka baraka juu ya wiki hii, wiki ambayo watoto wako wanaingia kwenye majukumu ya utumishi kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya ustawi wa maisha yao. Mungu Baba Mtakatifu, wewe unayetupenda upeo, wewe unayetuwazia mema, wewe ambaye unatamka baraka juu ya maisha yetu, naomba ee Bwana, mtoto wako akafurahie neema ya wokovu, furaha yako iwe ndani yake na mafanikio yako yaambatane naye.
Uyanenayo na uyatendayo. Ninakubariki katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, pokea.
Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Upo hapa lakini hujapatana na Bwana Yesu. Na hata wale wanaotufuata kupitia mitandao ya kijamii, wale ambao wanashiriki ibada hii pamoja nasi, na pale ulipo hujapatana na Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, nisimalize ibada hii bila kukukaribisha kwa Yesu. Kama unahitaji kusamehewa dhambi, kama unahitaji kuokoka, naomba niombe na wewe. Wewe unasema, mchungaji, niombee, na muhitaji Yesu awe rafiki yangu. Unaweza kuinua mkono wako mahali ulipo. Unamhitaji Yesu awe rafiki yako. Mungu na akubariki. Simama pale ulipo. Simama tu pale ulipo. Simama hapo hapo ulipo. Na wewe unatufuatisha kupitia vyombo vya habari, na sote tulioko hapa sasa tuungane na watu hawa. Simama mahali ulipo, funga macho yako, weka mkono wako mmoja kifuani na mwingine inua juu. Na wewe unayetufuatisha kwenye vyombo vya habari, weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine inua juu. Sema maneno haya: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimetambua ya kuwa mimi ni mwenye dhambi, na tubu dhambi zangu zote kwa moyo wangu wote. Ninakukaribisha Yesu, ingia ndani yangu kuanzia leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa moyo ninaamini na kwa kinywa ninakiri kwamba Yesu ulizaliwa na bikira, uliteswa na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, ulizikwa na siku ya tatu ukafufuka kwa ajili ya wokovu wangu. Wewe ni Bwana na Mwokozi wa moyo wangu, uwe Bwana na mtawala wangu tangu leo na hata milele. Ninaamini umenipokea na dhambi zangu umezisamehe. Mimi ni mtoto wako kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Sasa wewe uliyesali sala hii kwa mara ya kwanza, uliyesali sala hii kwa mara ya kwanza, naomba uje hapa nilipo mimi. Nisogelee hapa nilipo mimi. Nataka nikupe mkono wa hongera. Mungu akubariki sana. Barikiwe ndugu yangu, ubaki hapa hapa. Dada, ubarikiwe sana. Endelea kusimama hapa. Ndugu yangu, Mungu akubariki. Dada, ubarikiwe. Binti yangu, ubarikiwe sana. Oh, God bless you. Barikiwe kaka, ubarikiwe mama. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki mama. Mtoto mzuri, ubarikiwe. Ubarikiwe. Mungu akubariki. Nani sijamshika mkono wa baraka? God bless you. Barikiwe na Bwana. Barikiwe sana sana. Mungu akubariki. Nafurahi kukuona. Mungu akubariki. God bless you my brother. Barikiwe kijana mzuri. Barikiwe sana kaka. Barikiwe mtoto mzuri. Oh, hallelujah. Barikiwe. Barikiwe sana. Nafurahi kwa kuwa umejiunga na ufalme huu. Sasa najua kule umeacha Biblia. Kuna mtu ameacha Biblia yake kule, ameacha kitabu, nimekuja hapa. Kuna kitu umeacha kwenye kiti. Kuna aliacha kitu chochote kwenye kiti pale? Umeacha. Kachukua kile kitu chako alafu njoo tena hapa. Na mimi na zawadi nataka nikupe. Kama umeacha Biblia, umeacha kitabu, chukua njoo hapa na mimi ninayo zawadi nataka nikupe.
Hata pochi. Kama ameacha pochi.
Nimuombe mchungaji Tadeo hapa. Mchungaji Kazimoto si yuko wapi? Aha.
Yule kule.
Sasa naomba mgeuke muangalie hawa watumishi wa Mungu. Nawaona hawa watu wawili, hawa wana zawadi ya mchungaji kwa ajili yenu. Mkienda kule watawapa zawadi yangu mimi. Kwa naomba muwafuate wakawape zawadi niliyowaandalia. Mtapata kitabu kizuri alafu mkisome. Naomba muwafuate hawa watumishi wa Mungu. Makofi wakati hao watu wazuri wanaenda. Haleluya. Sasa Watu wanaojiunga na kanisa hili ni wengi karibu kila wiki, na tutakupa idadi ya watu ambao wamejisajili na kanisa hili kwa kipindi hiki cha siku 100. Lakini kampeni yetu ya siku 100 inaendelea na tunatazamia kuimaliza mwishoni mwa mwezi huu. Lakini baada ya kumaliza ile kampeni ya siku 100, tutaingia kwenye siku 21 za maombi na ni mwezi wa 9. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, na ninyi pia napenda niwashirikishe. Mungu amesema na mimi kwamba maombi haya yanaenda kutufikisha kwa yasiyowezekana. Yale yasiyowezekana tunaenda kuyaweza katika jina la Yesu katika maombi ya siku 21 mwezi wa 9. Hakika yatakuwa maombi ya kupasua ngome. Hakutakuwa na ngome itakayosimama baada ya maombi hayo. Bwana aliniambia ngome zimeanguka. Kwa hiyo usikose maombi ya mwezi ujao. Nasema mapema ili muanze kujiandaa. Kila siku tutakuwa hapa siku 21. Maombi ambayo hayatakuacha tena kwenye machozi, yatabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Jiweke vizuri, maana hakuna jiwe lingine jiwe litakalosalia. Bwana atapita kusawazisha mabonde na milima yote, na ukatembea mahali pakavu katika uweza wa jina la Yesu. Bahari ya Shamu itaondoka kwako na mto Yordani utaondoka kwako, na mkono wa Bwana wenyewe utakuchukua kutoka hapo ulipo mpaka kwenye ndoto zako na maono yako, na utathibitisha hakika kwamba Mungu ni Mungu anayewapenda watu, na haya ndio majira ya Mungu kwako kuondoa machozi na aibu yako, kukurudisha tena kwenye furaha na uzima wa milele. Wakaribishe wengi na wewe mwenyewe jiandae. Tutakuwa na wakati mzuri labda hatujawahi kuwa nao tangu tumeanza kuwepo hapa. Haleluya. Nina shauku na kiu kubwa sana ndani yangu, na ninaamini ni ya Roho Mtakatifu. Sikupata muda wa kuhubiri kwa sababu ya muda, na operation ya Roho Mtakatifu ilivyoenda ilibidi niende nayo, lakini ibada ya kwanza nilihubiri kwa habari ya mashujaa na nilizungumza habari ya Daudi. Nilikuwa nikitafakari sana habari ya washindi na mashujaa, na Roho wa Mungu akaniletea haraka sana Daudi, na nikazungumza kanuni 4 za mafanikio ya maisha ya Daudi. Tutaendelea kujifunza. Sasa baada ya kukupa taarifa hii nzuri, wiki hii kama ambavyo tumesikia, tunaendelea na ratiba yetu ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba na mtaa kwa mtaa na mtu kwa mtu. Niwapongeze sana, karibu kila zone. Ni ajabu, ni ajabu. Taarifa unazopata ni taarifa njema kwa kweli, zinatia moyo kwamba watu wamekuwa wakihubiri, watu wamekuwa wakishuhudia nyumba kwa nyumba, mitaa kwa mitaa, zoni zinafanya makongamano makubwa, zoni nyingine zinakusanyika watu mpaka 50. Tujipongeze kwa makofi. Zoni zinakusanyika watu mpaka 50. Hilo ni kanisa la Yesu. Zoni zinanunua vyombo vya injili. Yala tayari wengine wameongeza yale maspika ya kuhubiria yale portable tulionayo hapa, na wengine wana mikakati ya kufanya mambo makubwa. Ni waombe wanazoni, ni muhimu sana kukusanyika pamoja, na huko tuliko tuhubiri, tushuhudie. Kwa hiyo zoni ambayo bado haijaingia kazini, wiki hii tena tunayo nafasi. Na mimi nimekuwa busy wiki iliyopita kwa sababu ya slabu kule Bagamoyo, lakini namshukuru Mungu sana kwamba lile zoezi limeisha salama, maana ni zoezi la hatari na ni zoezi la pesa nyingi, lakini Mungu ametupa neema, tumemaliza ile project ya slabu. Kwa hiyo wiki hii utaniona kwenye zoni yako, nitatembelea ili niabudu pamoja na wewe. Ninakuomba shirikiana na wenzako. Kama mzee alivyosema, usiwe mtazamaji bali uwe mshiriki, uwe sehemu ya mafanikio ya siku 100. Kwa hiyo nikuombe kuanzia kesho, Hakikisha umeingia kwenye ibada za zote. Mavuno ni mengi, sisi tuseme watendakazi pia ni wengi. Amen. Haleluya. Hilo nalisisitiza kuanzia kesho, na mliotangazana kubaki naomba mbaki. Ratiba za ibada ya Jumapili, tujitahidi kukomboa muda. Tunaanza ibada yetu ya kwanza saa 1 hadi saa 2:30. Saa 2:30 hadi saa 3 maombi mafupi ya toba. Saa 3 tunaanza ibada kuu ya pili. Tunataka kufikia saa 6:30 tuwe tumemaliza ibada, ikichelewa sana saa 7, ili tupishe ibada ya vijana chipukizi au watoto chipukizi. Naomba uzingatie hiyo ratiba, ni wasisitize waimbaji. Jaribu wanalopata viongozi wa ibada hata kuvuta muda, ni kwa sababu muda wa uimbaji ukifika, kwaya, waimbaji wa kwaya wanakuwa karibu robo tatu hawajafika, kiasi ambacho kiongozi wa ibada anapata shida kuziita hizo kwaya. Siku moja aliziita kwaya zote, hakuna hata kwaya moja ilikuwa tayari. Ikabidi anijie ofisini aseme, mchungaji, hamna kwaya iliyo tayari, waimbaji hawajafika. Kwa hiyo analazimika kuvuta muda ili waimbaji wawepo, maana pia na nyinyi hamtajisikia vizuri kwaya yenu inaimba watu wawili wakati mlifanya mazoezi watu 50. Sasa na yeye kwa kujali ubinadamu na kuwaheshimu inabidi avute muda. Tukivuta muda tunatoka nje ya ratiba. Kwa hiyo niwaombe waimbaji tufike kwenye muda, sisi wahubiri tubaki katika muda. Amen. Ratiba ya Jumapili inaendelea, haijabadilika ya kipindi hiki. Nafasi za kazi, kuna nafasi za kazi kwa ajili ya watu wenye degree ya accountants na watu wenye degree ya storekeeping. Kama una degree ya accountants na una degree ya storekeeper, naomba unione nikuunganishe na huyu ambaye anahitaji hao watu. Mimi sina maelezo ya kutosha, lakini yeye anayo. Nilimuuliza tu mshahara utakuwaje, akasema hao watu wanafanya kazi na wazungu, na hao wazungu wameahidi kuwalipa $100 kwa siku watu ambao wataqualify kwenye hizi position. Sasa maelezo zaidi sina, maana usije ukasimama na maneno yangu kesho ukapewa $10 ukasema mchungaji alisema $100. Utaongea na mhusika mwenyewe na ujiridhishe kama haya yanayosema ni kweli, na kama ni utapeli achana naye. Amen. Ratiba ya wiki nimeshakwambia, zote Jumatatu kesho mpaka Ijumaa. Tunatengeneza fomu mpya za usajili wa kwaya, fomu ambazo tunaweza kuziingiza kwenye database ya kanisa. Hizi tulizonazo sasa hatujaziingiza kwenye database ya kanisa. Tunahitaji kutengeneza fomu ambazo zinaweza zikakaa na zikawa na sifa kwenye database yetu. Kwa hiyo mara tu zikiwa tayari tutatoa usajili upya, na itakuwa ni grace period kwa yeyote anataka kujiunga na kwaya akijaza ile fomu, wale wa zamani na wapya wote. Ukishajaza ile fomu utaelezwa nini kinafuatia. Amen. Mara tukiwa tayari tutawaletea hizo fomu ambazo zitakuwa na sifa ya kuingia kwenye database ya kanisa. Sasa hivi karibu kila kitu cha kanisa hili kinapatikana kwenye mtandao. Ukitaka kujua chochote kile, wewe waone tu watu wa idara ya media, waone watu wa uhasibu, waone ofisi ya mchungaji, kila kitu kiko wazi, utapata kila kitu kwa wakati unaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Zile huduma zetu za mitaani, ushuhudiaji na maombezi, niombe tu tunapofanya maombezi kwa ajili ya wagonjwa, sisi sio tunaoponya. Amen. Jamani, anayeponya wagonjwa ni nani? Yesu. Sasa wewe usimsukume mgonjwa ili awe mzima. Hawewi mzima kwa kusukumwa, anakuwa mzima kwa kuponywa na Bwana. Sisi wa TAG tunaamini aina nne za uponyaji. Aina ya kwanza ni uponyaji wa kimiujiza, sema miracle healing. Sisi tunaamini hilo kwamba watu wanaweza wakaponywa kwa nguvu za Mungu kimiujiza, ndio maana tunawaombea. Aina ya pili ya uponyaji ni tunaamini medical healing, yaani uponyaji kwa njia ya kitibabu au matibabu, kwamba mtu anaweza akaponywa kwenda hospitalini kisayansi, sio kwa daktari wa miti shamba, sio waganga wa kienyeji. Ila ukienda hospitalini kisayansi, unapewa sindano, unapewa dawa, unafanya nini? Unapona. Aina ya tatu ya uponyaji ambayo sisi tunaamini ni uponyaji natural ambao Mungu ameweka ndani ya mwanadamu. Unajua ndani yetu kuna cells. Zile cells zenyewe huwa zinapambana na magonjwa. Hata sasa Magonjwa mengine hujayaona kwenye mwili wako, sababu seli za damu zilizomo ndani yako zimeua zile bakteria. Sasa seli zikizidiwa, ndio unaona wewe ni mgonjwa, unahitaji kwenda wapi? Hospitali au kuja kanisani kuombewa. Lakini Mungu ameumba uwezo wa mwili kujiponya wenyewe. Ndani yetu kuna seli zinapambana na vijidudu, na vidudu vingi vinauawa na seli zilizomo ndani yetu. Sasa ili seli zetu ziwe na nguvu, mlo kamili ni muhimu. Full diet au balance diet. Kula aina zote sita za chakula ili seli zako ziwe na nguvu ya kupambana na vijimelea vya magonjwa mwilini mwako. Aina ya tatu, ya nne ya mwisho ni ultimate healing, ni uponyaji wa mwisho. Huo uponyaji ni upi? Kufa. Yaani roho inasema sasa mwili na magonjwa yako bye, hiyo inaondoka, haiugui tena. Huu ndio uponyaji wa nne. Unaotaka huu tuombe? Bado watoto hawajamaliza shule. Mungu wa mbinguni akubariki. Nilikuwa namalizia matangazo yangu, bila shaka nimekaribia mwisho. Bahasha za siku 100, tunaomba tugawe bahasha, utuchangie humo, tuendelee na huduma ya Injili, tuendelee na huduma ya Injili kupitia vyombo vya habari, lakini pia tuwahudumie wale wanaojiunga na sisi. Kwa kweli ongezeko ni kubwa na wengi wanakuja kujiunga na kanisa, kiasi ambacho kama tutaendelea hivyo mpaka Novemba hatutakuwa na mahali pa kuwaweka watu. Na sisi tunataka tufike mahali sasa shida au hitaji iwe ni mahali pa kuweka watu, yaani hitaji iwe ni mahali pa kuweka watu. Tuhamie ibada zetu ziwe jangwani. Wengine wakisikia hivyo wanacheka. Niliwaambia watu wa ibada ya kwanza kwamba tutaandaa mkutano jangwani. Nikasema wakisikia watu watacheka, wanasema Mchungaji Kanemba amechanganyikiwa. Yeye anafikiria jangwani ni kanisa lake. Sisi tutaenda kama tulivyo hivi jangwani, tutahesabiana kwa vichwa kabisa, watu sijui 400, lakini siku hiyo ya kwanza kiwete anatembea, kipofu anaona. Kesho yake, mwisho wa siku hizo 5, jangwani kumejaa katika jina la Yesu Kristo. Haya ni maono ya kesho, usiwe na shaka. Mtu mmoja akasema kwa nini tusimalize siku 100 na mkutano wa jangwani? Sasa kwa kuwa ni mapema mno, hatuwezi kumaliza na jangwani, lakini siku zijazo tutaivamia jangwani. Mwisho kabisa, niwakaribishe wageni ambao ni mara ya kwanza kuabudu na sisi. Kama uko hapa, naomba nione mkono wako, ni mgeni mara ya kwanza. Nione tu mkono wako kama bado upo hapa. Yupo mgeni yote mara ya kwanza? Tunao wageni wazuri, naomba tumpigie Bwana Yesu makofi. Basi niwaombe wageni, baada ya ibada hii muingie darasani pale, ile zawadi ambayo wale wengine wameenda kuipata, na wewe pia unayo ya kwako. Pia tuna soda na maji. Baada ya kukupa matangazo ya wiki na matangazo mengine muhimu ya kanisa, sasa tunaenda kutoa sadaka zetu kwa ajili ya upendo wa mchungaji wetu Tadeo. Wangapi wamepata zile bahasha za siku 100 ya mavuno? Wangapi wanahitaji hawajapata? Naomba utikise mkono. Kuna watu wanahitaji bahasha bado kule nyuma. Mr. Mkelo na